Omba tutaimba tenzi namba 125 katika tenzi zetu za rohoni, tenzi 125. Ati tuonane mtoni, maji mazuri ya mbingu yanatokea mwangani, penye kiti cha Mungu. Na tuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mtoni, tutakutanika mtoni, penye kiti cha Mungu. Tukitembea mtoni, na Yesu ni mchunga wetu, daima tuibadani usoni pake kwetu. Na tuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mtoni, tutakutanika mtoni, penye kiti cha Mungu. Wang'ara sana mtoni, cha Mwokozi ni kioo, milele hatuachani, tumsifu kwa nyimbo. Tutakutanika mtoni, penye kiti cha Mungu. Si mbali sana mtoni, karibu tutawasili, mara kuwa furaha na amani ya kweli. Na tuonane mtoni, watakatifu kwetu mtoni, tutakutanika mtoni, penye kiti cha Mungu. Mungu wetu, hakika kuna makao mtoni. Baada ya muda si kitambo, sisi sote utatukusanya mahali pamoja, sawasawa na ahadi iliyoko katika Yesu Kristo kwa wale wote wanaokufa chini ya tumaini la Yesu Kristo. Leo ni siku ambayo tunamwaga ndugu yetu ambaye tulikuwa pamoja naye. Ulitupa kwetu kama zawadi, alitushauri, alitenda kazi pamoja nasi, alitumika kwa vile ulivyompa neema. Alikuwa mtu wa watu wengi, na karama yake na kipawa chake ulikitumia katika jamii kubwa ya Watanzania, hususan kwenye mkoa wetu wa Mbeya.
Tunakushukuru Bwana uliyetupa, na leo tunamwaga, hatutakuwa naye na huduma yote aliyokuwa akiifanya. Tunatambua Mungu, hakuna anayeweza kupinga mapenzi yako na unapoyatimiza kwa wakati wake. Endelea kutufariji, maana hatuzoei kama wanadamu. Fariji familia, maana haizoei kama wanadamu. Fariji jamii ya Wanambeya na Watanzania wote, kwa sababu hakuna anayezoea kifo. Mungu we nasi, na kupitia kifo cha Adam Mwakatumbula katukumbushe sisi kujiandaa, sababu majira yetu ya karibu sana. Pia katusaidie tukaondoke katika njia ya uchaji na hofu mbele zako, katika jina la Yesu, amen. Mahali hapa ndipo alipokuwa akiabudu Adam Mwakatumbula ambaye ametwaliwa usiku wa jana. Tulikuwa pamoja naye mahali hapa, alimtumikia Mungu mahali hapa, na tulifaidi mambo yake mengi aliyokuwa nayo. Tulishiriki baraka mbalimbali alizokuwa nazo kwa hali na mali, lakini leo imefika kikomo. Asanteni kwa moyo wenu wa upendo wa kuja kuungana pamoja nasi kumwaga. Mungu awabariki sana. Na sisi hatuna mambo mengi hapa kwa sababu tutakuwa na wakati wa kufanya ibada pale nyumbani, lakini tutasoma maneno kidogo tu ambayo yatatuongoza tunapomwaga ndugu yetu. Na kabla ya yote, ningeomba wazee wa kanisa waweze kufunika sanda. Lipo tumaini la uzima tena kwa wale waliomwamini Bwana Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na ndiyo maana Mtume Petro aliwatia moyo waumini au waamini wote wakati ule, akiwaambia msitaajabie sana msiba huo utakapowapata kwa ghafla kama jaribu la moto. Kinyume chake wafurahie, kwa sababu lipo tena tumaini la uzima siku ile ya ufufuo. Nami kama mtumishi wa Mungu ninasema na kanisa la Mungu la nyakati hizi, ninasema nanyi waombolezaji wote kwamba baada ya kifo, baada ya uchungu, baada ya maumivu, baada ya tabu, liko tumaini kwa wale wote wanaomwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na tunaamini hawafi kwa maana ya kupotea, lakini wanalala wakisubiri siku ya ufufuo, pale watakatifu wote watakapofufuliwa wakae na Yesu milele, kwa sababu watafufuliwa tena na kuwaona wapendwa wao. Hata Adamu Mwakatumbula tutamuona katika ufufuo wa siku ya mwisho. Hivyo wewe unapopitia matatizo uliyewahi kufiwa na ndugu yako, iwe fundisho kwamba hata wewe utapita, lakini usipite kwa sala. Lipo tumaini la ufufuo.
Kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na najisikia fahari katika jambo hili kwa sababu katika dini ya Kikristo hata tunapofikia kutafakari sana, tunasema si dini katika orodha ya dini zingine, lakini Ukristo ni tumaini la maisha ya watu wake na Mungu watakaa pamoja wakati wa ufufuo. Ni imani iliyo na matumaini baada ya kifo, lakini imani nyingi hazina tumaini kama hilo. Kwa sababu gani? Kristo alipokufa alifufuka, anaishi mpaka leo, na ameenda kuandaa makao ili alipo yeye kila aliyemwamini aweze kuwepo mahali hapo. Katika Petro wa kwanza 4 mstari wa 12, nitasoma hapo 12, 4:12, neno la Mungu linasema, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufufuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Tashangaa Petro anawatia moyo Wakristo wakati ule kwamba kupitia msiba eti wafurahi. Na mimi ninasema Adam Mwakatumbula hakupoteza muda wake wa kuishi tu, alipoteza muda wake kwa ajili ya Kristo. Alimtumikia Kristo. Nakumbuka akipangwa zamu kuwa mzee wa zamu wa wiki, alikuwa hatoki mazingira haya, asubuhi mpaka usiku anahakikisha yuko kwenye mazingira, na alikuwa very humble. Mtu ana jamii kubwa, lakini anakuwa mnyenyekevu. Mimi ni mdogo sana kwake, lakini nilikuwa mchungaji wake. Atanipa taarifa, mchungaji, kuna 1 2 3, tumshukuru Mungu, 1 2 3. Katika zamu ya wiki kulikuwa kunakuwa na baraka na unyenyekevu. Anaacha mambo yake, anakaa akimtumikia Mungu. Bila shaka maisha pata jioni, tuonane.
Nyimbo na tuziimbe tena, alivyo tupenda mbele, kwa damu ya thamani sana mbinguni, mbinguni tuonane milele, tuonane.
Sawa.
Ra tarabo sharaba Barabasiterebos Barabasharabos. Jesus Mara.
Na watakatifu wote, nisaidie
Nisaidie kupiga mwendo vizuri, kupiga vita vizuri, nikamalize mwendo salama.
kupiga mwendo vizuri, kupiga vita vizuri, nikamalize mwendo salama.
Mwakatumbula amemaliza, bado zamu yangu.
Mwakatumbula amemaliza, bado zamu yangu.
Nifundishe, niongoze, niwezeshe katika jina la Yesu, amen.
Nifundishe, niongoze, niwezeshe katika jina la Yesu. Amen.
Hebu sasa niombe wakati tunamaliza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii fupi ambayo Mungu wetu tulikuwa pamoja na mtumishi wako ambaye alitupa kibali na neema, lakini imefika wakati wa kumwaga tusiwe naye. Ninaomba kwa ibada hii ikafanyike malimbuko na baraka kwa ibada zingine zote zitakazoendelea pale nyumbani, hata kesho wakati wa kumwaga. Kamlinde, linde huu mwili dhidi ya nguvu za giza, mapepo na roho zote za kuzimu. Tunazuia ushiriki wake kwenye huu mwili, tunazuia ushiriki wake kwenye huu msiba. Damu ya Yesu ikafunike rika manda ya sekete, kafunike Bwana kutoka hapa Mbeya Hata tukui kule tutakapoenda. Tamalaki mwenyewe, ratiba zote tunaziponya kwako. Asante Mungu kwa vile ambavyo tumetenda tendo hili kwa ajili ya utukufu wako na kuonyesha heshima kwamba ulitupa na sasa umemtwaa. Tunaheshimu juu ya ratiba zako kwa wanadamu. Asante Mungu kwa ajili ya watu wamekuja mahali hapa na wanaporudi kila mmoja karudi salama. Simpungue neema ya kulifahamu neno lako, kufahamu siri za ufalme wako katika huu muda mfupi, kwamba liko tumaini baada ya machungu na maumivu, liko tumaini la furaha katika ufufuo wote wenye matumaini. Siache kusemeshana na roho ya mtu aliye na kiburi cha uzima katika nyakati hizi za mwisho. Siache kumkumbusha kwa upendo na kwa huruma, maana Mungu unatupenda sana. Tunakubariki Bwana kwa majira haya na ratiba zote zinazokuja, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba nikiamini katika jina la Yesu, amen.